Yaani nikikwambia unitajie mabeki bora hivi sasa hapa nchini, bila shaka huwezi kumwacha kumtaja Pascal Msindo. Ni mmoja kati ya kijana ambaye ana umri mdogo lakini pia akili nyingi sana kichwani. Leo hii tuko naye hapa tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ya kisoka. Jina langu ni Maunga Junior. Sasa ngoja tukazungumze na Pascal Msindo, mwamba, kijana mdogo mwenye akili nyingi uwanjani. Vipi kwanza?
Kama kawa ndugu yangu.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Bwana, kuna siku moja uliwahi kusikia watu wanakuambia yule Pascal ni kimbaumbau lakini akiwa uwanjani ni king'ang'anizi.
Nishawahi kuzisikia hizo kauli.
Kauli kama hiyo ukisikia kwako inakuja picha gani kwanza?
Na ni jambo zuri kwa maana yake, yani means kwamba watu yani wana appreciate kile unachokifanya. Yani kwamba inamaanisha kwamba kuwa na umbile dogo si yani sio udhaifu, yani unaweza kuwa na umbile dogo afu ukawa una mtu ambaye unafanya kazi kubwa sana uwanjani.
Kwa hiyo sisi watu wafupi inabidi tuvimbe saa hizi.
Watu wafupi inabidi mtambe, haina shida.
Bwana Fei anakuonea sana mkiwa kambini.
Fei ni ndugu yangu, Fei ni ndugu yangu, msumbufu msumbufu.
Lakini ndio best yako sana.
Ndo maisha ambayo yanavyotakiwa kuishi vile kambini. Kuna wakati mnatakiwa mna furaha hivyo.
Nataka tuzungumzie msimu wa mwaka 2024 2025. Azam FC kwenu nyinyi naweza kusema umekuwa msimu mbaya kwa sababu malengo yenu hayajatimia. Nataka uzungumzie in general msimu huu kwa upande wako wewe inakupa picha gani kuelekea katika msimu ujao?
Kwanza msimu huu haukuwa mzuri kwa upande wetu kwa sababu kuna malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea na hatukuweza kuyatekeleza. Na mimi naamini benchi la ufundi pamoja na viongozi wameona wapi tumekosea. Natumaini marekebisho yatafanyika, na kwenye hayo marekebisho ndo tutajua tutaenda kuperform vipi sasa katika msimu unaokuja.
Mimi nataka kujua, watu wengi sana wanasema kwamba Azam FC shida kubwa labda ni mashabiki, pressure wanakosa. Nyie kama wachezaji, kauli kama hizo mkisikia zinazungumzwa inawafeel namna gani?
Mimi kwanza naamini pressure ya mashabiki sio kitu ambacho kinakufanya wewe ufanye vizuri. La hasha. Mimi natumaini kwamba ukishakuwa na timu bora, kila kitu kinawezekana. Na kwenye mpira siku zote kuna kupoteza na kuna siku utashinda, kuna siku utapoteza, kuna siku utadraw. Hata ukiangalia hizi timu kubwa ambazo zina mashabiki wengi, kuna siku wanafungwa. Kwa maana yake sio kwamba pressure ya mashabiki inafanya nini wafanye nini wafungwe au wapate matokeo. Mimi naamini ubora wao ndio wanafanya nini wanapata matokeo.
Ni mwanao sana, yani ukitoka ndani ya Azam FC, mchezaji gani nje ya Azam FC ni mwanao sana?
Lusajo.
Lusajo. Unamkubali sana.
Ndani na nje kote wangu sana.
Bwana, sasa hivi watu wanaenda mwishoni mwa msimu, na kwenye mwishoni mwa msimu tetesi nyingi zinazungumzwa. Tetesi hazikatazwi kuzungumza, ila ukweli juu ya hizo tetesi ambazo zinazungumzwa. Sasa hivi kuna tetesi zinazungumzwa kwamba Msindo anahitajika kwenye vilabu vikubwa hivi Simba na Yanga. Kauli kama hii wewe ukisikia kama mchezaji inaleta picha gani?
Mimi naamini mpaka kauli kama hizo zinakuja ni kutokana labda na kazi ambayo unafanya, matokeo ya kazi ambayo unafanya nini unaifanya, labda na uhitaji wa timu hizo ambazo labda zinahusika na kuzungumza vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa maana yake ukifanya kazi nzuri maana yake watu wataona na labda watakuwa na uhitaji na wewe. Kwa hiyo kama ulivyosema tetesi ambazo zipo na mimi mwenyewe nazisikia hivyo hivyo tetesi. Kwa hiyo ni hivyo.
Lakini unatamani siku moja ucheze labda Simba au Yanga?
Kwa sasa mimi nipo Azam. Nipo Azam. Kusema kwamba natamani, siwezi kusema kama natamani au sitamani, lakini kwa sasa nipo Azam na mimi mpira ndo kazi yangu. Mimi sidhani kama mchezaji ni anatamani kucheza sehemu fulani, sidhani, lakini ni kazi, sijui ushanifahamu. Leo unaweza ukawa hapa, kesho unaweza ukawa sehemu fulani, labda kutokana na vitu ambavyo wewe unavihitaji au maslahi, yani vile. Kwa kila mtu ana namna yake ambayo inampelekea kwenda sehemu fulani. Kuna mtu anaweza akaenda sehemu fulani labda anataka hela. Kuna mtu anaweza akaenda sehemu fulani labda akataka kuachieve vitu fulani.
Ndio. Nataka nijue kwa upande wako wewe. Maana kipindi cha dirisha dogo watu walizungumza. Je, kuna kiongozi wowote labda au uongozi wako wewe ilikwambia bwana Simba pale au Yanga walikuwa wanataka kuzungumza, wanataka huduma yako?
Sasa hayo masuala na kama ulivyosema uongozi, ndo uongozi kwa uongozi labda ndo wanazungumza. Unajua mimi mchezaji huyu mtu hawezi kuja kwangu labda direct hivi au labda kama mtu atakuja maana lazima nitamuelekeza aende kwa mtu fulani. Sio ushanifahamu. Kwa kama maongezi hapo maana yake ni baina ya viongozi na viongozi. Mimi kama mchezaji nabakia kuwa free, yani plain.
Baba unalukaluka.
Hapana.
Inakuwa kama maelekezo fulani yani
Hamna, si vitu vinaenda kwa protocol mnasema. Vitu vinaenda kwa protocol. Kwa hiyo kama maongezi yapo, maana basi wapo watu ambao wanazungumza.
Lakini
Ila mimi kwa mimi sijui kitu chochote.
Asio.
Mimi nipo tu katikati yani.
Malengo yako ni yapi? Kucheza bongo tena kama inakuja ofa tena kucheza bongo au kutoka nje ya mipaka au ofa yoyote ambayo itakuja kwako wewe fresh.
Ofa ikataliwi kaka. Ofa ikataliwi, inategemea umepata, yani inategemea umeletewa ofa gani. Kwa hiyo ofa manake ikiwa nzuri ni unaenda sehemu yoyote. Unaweza kaa Azam akaleta ofa nzuri, manake unabaki hapa hapa Azam unaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ofa ikataliwi sehemu yoyote ile.
Nini utegemea kuelekea kwenye msimu ujao kutoka kwako wewe kama mchezaji?
Kwangu mimi kama mchezaji. Kwangu mimi huwaga nasema kila siku mimi nahitaji kuwa bora kadri ninavyozidi kupata nafasi. Kwa maana yake kama msimu huu niliweza kufanya kitu fulani, maana yake msimu unaokuja lazima nianzie pale nilipoishia na nizidi kuendelea kwenda mbele.
Ukiwa nje ya uwanja, ukiwa na masela wako, wewe ni mtu wa namna gani?
Mimi mchangamfu tu hivi. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kukaa na watu piga piga stories nini magema magema, napenda sana.
Na so wengine wanasema yule itakuwa saizi analinda brand yule ama washawatupa wana.
Mimi sina hiyo, mimi sina. Mimi hata ukija kule ninapokaa kuna muda najichanganyaga mpaka mtaani nacheza na wale watu wa mtaani tuna enjoy hivyo, kuna michango yetu ya bukubuku na mimi nimo. Yaani naishi kama mtu wa kawaida tu, hamna cha brand yoyote.
Watu labda wanasema labda anaishi Masaki yule saizi.
Hamna, mimi nakaa Kigamboni. Sikai Masaki.
Ila hata hivyo kule ushuani sana kule.
Wapi Kigamboni? Mbona Uswahilini kupo? Kigamboni? Kuna sehemu za Uswahilini zipo. Sasa kila Kigamboni ni ushuani. Kuna kisiwani Changanyikeni huko ndo kwetu. Unaruka madimbu ya maji unaingia nyumbani. Kwa hiyo kupo Uswahilini yani.
Bwana, kitu gani ambacho hatujui kuhusu wewe?
Kila kitu mnajua.
Kitu gani ambacho sisi hatujui kuhusu wewe?
Vyote mnajua, sina ambacho nimekificha.
Starehe yako ni ipi?
Mimi na Mr. Mimi yani ni mtu ambaye napenda sana kuangalia movie na kwenda nini sehemu za beach beach kuogelea ogelea. Utanipata sana. Kwa sababu
Vile vitu vingine?
mimi sijawahi kuingia club wala nini, si pombe nini situmii.
Lolote la kumalizia kwa mashabiki wa Pascal Msindo?
Kwa mashabiki zangu napenda kuambia kuwa nawapenda sana, mzidi kunisapoti. Kijana yenu ndo mimi kama hivi nilivyo unavyoniona. Kwa wazidi kunisapoti kwenye mazuri na kwenye mabaya ambayo nitafanya, hivyo waweze kunirekebisha. Na
Na vipi kuhusu tetesi ambazo zinazungumza?
tetesi acha ziendelee kuwa tetesi, tutaona mwisho wake itakuwa.
Bwana, hiyo hii tetesi hizi bana kwa kama maelekezo wako wakazungumze.
Na tetesi zipo. Tetesi zipo, kwa hiyo tetesi kuna muda zinakuwa za kweli, kuna muda zinakuwa za uongo. Kwa mpaka sasa hivi sijajua zipo katika sehemu gani, ni za kweli au za uongo.
Lakini nazifurahia.
Wewe ufurahi tetesi? Tetesi kama ni nzuri maana yake unafurahia, kama ni mbaya maana yake huwezi kuzifurahia.
Maana inaonyesha picha namna gani ambavyo unajituma wewe kama mchezaji.
Ndio maana nakwambia yani matokeo ya kazi ambayo unaifanya.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri.
Shukrani sana.